Kramo huwa anaumwa ugonjwa ambao haujui. Yeye mwenyewe haujui ugonjwa.
Yani tangu kule au hapa
Alivyofika Tanzania kaanza kuugua ugonjwa ambao haufahamiki. Kwa hiyo na anaumia siku chache kabla ya mechi.
Sasa ndio maana nimekwambiaje, Ahmed hawezi kuja kwenye chombo cha habari hapa akasema bwana huo ulonzi ndio unamuumiza.
Na muda si mrefu tunaenda kuungana na Ahmed Ali, afisa habari wekundu wa Msimbazi Simba, atuambie yale ambayo yanazungumzwa kuhusiana na Kramo, anarudi kwao kujitibia ama vipi?
Ndio. Sawa. Ndio. Ama vipi?
Jana tuligusiwa tu kwamba
Ana misuli, wanasema misuli ya kwenye goti hapa nyuma ni mishipa eh?
Mishipa
Mishipa ya nyuma ya goti hapa kwamba ndio inamsumbua. Sasa limekuwa tatizo kubwa sana kwa mchezaji huyu tangu aje kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba, kwa sababu hajapata nafasi ya kucheza mechi yoyote ya mashindano.
Okay.
Yeye ameishia kucheza mechi ya kirafiki na hamalizi, matokeo yake anaumia.
Na uzuri jana wakati anajitonesha.
Anajitonesha, sijui anaumia, anajitonesha.
Jana wakati tunamuuliza Ahmed Ali, yeye alituambia kwamba tatizo hili limeonekana kutokea hapa Tanzania.
Hapa nyumbani Tanzania.
Kwa wakati yuko kule ASEC Mimosas hakuwa na hilo tatizo.
Hakuwa na hilo tatizo Kwa maele. Na Ahmed akaenda mbali akasema kwamba kuna mambo mawili, aidha amekuwa na tatizo hili limekuwa la muda mrefu, sasa limekuja kujitokeza hapa nchini alipokuja hapa kujiunga na Simba, ama limejitokeza hapa. Mimi nikaangalia kwenye pande mbili, bwana Maziko, Kwa maana kwamba kumekuwa na tatizo sana sisi kwenye swala la usajili.
Ndio.
Sasa tulimsikia siku moja Jasmine hapa alisema wakati anampeleka Mayele kufanyiwa vipimo, alifanyiwa vipimo vyote
Vyote mwili mzima
hadi kipimo cha
We mzee vipi rafiki yangu? Kipimo cha nini sasa?
Hicho hicho.
Bwana alifanyiwa kile kipimo rafiki.
Vyote. Vipimo vyote alifanyiwa. Sasa Ahmed anaposema kana kwamba huyu mchezaji hili tatizo lilikuwa la, inawezekana lilianzia kwao, hapa ndo limekuja kujitokeza. Maanake hii ndio athari ya kutokufanyiwa vipimo kwa mchezaji ambaye anasajiliwa.
Lakini Huruma Jeffrey na Kilumanga, waandishi wa habari kutokea magharibi mwa Afrika ambako anatokea Kramo. Unajua wenyewe pia inawezekana wana ukaribu na Kramo kuliko waandishi wa Tanzania ambao ukaribu bado hajaujenga na Kramo.
Sawa.
Wanaripoti wakisema mahojiano anayoyafanya na Kramo, anasema Kramo huwa anaumwa ugonjwa ambao haujui. Yeye mwenyewe haujui.
Yani tangu kule
au alivyofika Tanzania kaanza kuugua ugonjwa ambao haufahamiki. Kwa hiyo na anaumia siku chache kabla ya mechi.
Sasa ndio maana nimekwambiaje, Ahmed hawezi kuja kwenye chombo cha habari hapa akasema bwana huo ulonzi ndio unamuumiza. Sisi tunakubaliana hilo.
Misumari.
Kwamba ni misumari.
Yeah.
Kwa hiyo kuna shida hapo. Au Huruma unasemaje kwenye hilo? Wewe umepita pita kwenye mpira, umesoma kocha pale Udom, timu yako ile mlikuwa mnatengenezana kidogo.
Sasa misumari hiyo ni story ya kuzanizani. Misumari ipo kwenye mpira che.
Kote duniani au Afrika tu?
Sasa duniani huko mimi siwezi kuthibitisha. Lakini kwenye mpira wetu hapa misumari ipo.
Ipo. Sasa ile ambalo analizungumza Ahmed, tunakaa tunasimamia wapi? Kwa maana kwamba je, ni misumari ama huyu mchezaji alikuja akiwa na tatizo lakini hakufanyiwa vipimo ambavyo pengine tatizo lake lingegundulika kabla hajaanza kucheza.
Na
Maestro twende.
Ni Ahmed mmezungumza naye sio? Yale maswali mengi ambayo mmemuuliza. Mlimuuliza swala la vipimo Ahmed kwamba mchezaji alifanyiwa vipimo vya afya ama vipi?
Yeye alisema walifanyiwa kwa pamoja ile wachezaji kabla ya kwenda kwenye ligi kumsimu.
Na pia kama nimekusikiliza vizuri Farasi, umesema kwamba manake tunazungumza issue mbili hapa. Tunazungumza issue ya mchezaji kuumia
mara kwa mara
mara kwa mara na vis-a-vis kufanyiwa vipimo. Unajua hizo ni issues mbili tofauti. Unaweza ukafanyiwa vipimo wewe na bado baada ya kufanyiwa vipimo ukaumia.
Sawa. Na kwa mfano unakumbuka issue ya Enoch Mwape, mchezaji wa Brighton yule Mzambia.
Correct, Jeff. Correct.
Sidhani kama kuna sehemu wanafanya vipimo sophisticated kama best league ama the most viewed league in the world kama Premier League. Lakini Mwape alifanyiwa vipimo Brighton pale na akacheza msimu mzima, kuwahi kugundulika kama ana shida ya moyo.
And it was fine.
Msimu wa pili ndo akagundua kwamba Sawa, Nwankwo Kanu alicheza Ajax huko akapimwa pima wanavyojua wao.
kama ana shida ya moyo.
Inter Milan ndio wakaja kugundua kwamba yani fikiria Kanu kacheza mpaka Olympic Marekani 96.
Na akasemekana kama huenda asicheze kabisa. Sasa kama asicheze baadaye kilichotokea ni kwamba
Juzi kuna issue moja ilimtokea Samir Nurkovic, aliwafunga Simba yule. Kasajiliwa na timu inaitwa Royal AM.
Akitokea Kaizer Chiefs.
Kasajiliwa vizuri kwa kufuata taratibu zote. Kwenye training session ya kwanza akaumia.
Basi
Ile ya kwanza.
Ahmed alitudokeza kwamba huyu mchezaji baada ya kuwa amejitonesha, kwa maana kwamba inaonekana pengine tatizo lake hili alikuwa nalo ila lilikuwa lijagundulika. Sasa alipokuja hapa Tanzania ndio limejitokeza. Nakumbuka Domayo alikuwa na shida.
No.
Alipoenda Azam ikagundulika kwa Azam.
Ikagundulikia Azam. Yaani katika football inatokea hiyo.
Na daktari alisema kama angeendelea kucheza msimu mmoja tu huyo ingekuwa biashara yake imeisha.
Basi wanahitaji Panadol Advance kuhakikisha wanakuwa sawa, kwa sababu Panadol Advance inatuliza homa, inatuliza jasho jingi mwilini na shida mbalimbali ambazo zinatokea. Panadol Advance inakuwa karibu ndani ya dakika 15 tu. Panadol Advance inakurudisha kwenye ubora wako, ila maumivu yakizidi muone daktari ili uwe bora kabisa. Panadol Advance kuwa nayo karibu hata kwenye wallet yako ndugu yangu.
Basi vipi?
TikTok. September to remember. Hii hauijui.
Mambo vipi? Mimi pia ni binti. Kwa majina naitwa Sofia Byanaku. Ndoa za utotoni zinaturudisha nyuma wa Tanzania. Mabinti wadogo wanakosa fursa ya elimu na kupoteza mwelekeo wa maisha yao ya baadaye. Hii ni uvunjwaji wa haki za binadamu, ukatili na unyanyasaji. Weka ahadi leo kutokomeza ndoa za utotoni. Kwa pamoja tuhakikishe kila binti mdogo anatimiza ndoto zake. Tembelea binti.tz sasa usain ahadi yako. Mimi nimefanya na sasa ni zamu yako.
Kila mmoja anafahamu kazi kubwa ya maji ni kukata kiu, lakini kila mtu ukimuuliza kwa nini unakunywa maji, atakujibu kwa vile anavyoamini.
Maji yananisaidia mimi kusafisha damu, mzunguko wa damu pia kwenda vizuri.
Nakunywa maji kwa sababu nikinywa maji ngozi yangu inakuwa nyororo.
Mimi nakunywa maji kwa sababu yanasaidia mmeng'enyo wa chakula mwilini.
Daktari kaniambia ukinywa maji mengi inasaidia kuondoa vijidudu vya UTI.
Yote hayo ni majibu sahihi, lakini acha nikuongezee kitu. Ukinywa maji salama, maji ni dawa zaidi ya dawa. Kumbuka, ukipungukiwa maji mwilini ni hatari. Kwa hivyo tuseme maji ni afya, na ndiyo maana kampuni ya Watercom Limited kwa kupitia bidhaa yake ya afya wamekuletea maji ya afya lita 1.6 kwa bei ile ile. Sasa kunywa maji kwa wingi, kwa sababu maji ni afya. Afya Water, tunatii kila tone.
Habari yao. Habari yao.
September to remember. Hii hauijui.
Sports Headquarters.
Sisi tunamfunga bingwa wa Afrika National Ahli, lakini tukienda kwa Yanga lazima uende kwa heshima na adabu. Uwe makini, unacheza na Yanga Afrika. Katika watu ambao wanaiheshimu Yanga, mimi nawaheshimu sana Yanga Afrika. Na huwezi kuwafunga Yanga kama huwaheshimu, haiwezekani. Lazima utie heshima kwa Yanga. Yanga hata wakisema wazee kama mimi wawe 11, ikaitwa Yanga Afrika ni ngumu.
Sports Headquarters.
Tumerejea mwanamichezo na tuko tayari kuendelea kusukuma gurudumu la kimichezo kwa siku hii ya leo. Kama ambavyo tulikwambia hapo awali, tuko live kupitia YouTube channel yetu ya EFM. Ingia huko tutazamane, tutumiane ujumbe, tupashane habari ambazo tuko nazo, lakini vile vile kupitia kurasa zetu za Instagram andika ujumbe wako.
Ndio.
Mimi ni Farasi wa Vita.
Mimi ni Kilumanga, utanipata pale afu utupie, tutakuja kusoma hapa mwanamichezo mwenzetu.
Sawa, mengi tumeanza nayo.
Of course, na tulianzia kwa wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo kubwa ni kuhusiana na namna ambavyo wanajiandaa na kuelekea kwenye mchezo wao, sababu Simba ni moja kati ya timu ambayo pia iliwasili kwa siku ya jana na wana mchezo siku ya Alhamisi wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara dhidi ya Wagosi wa Kaya, na tulisema kwamba Wagosi wa Kaya pia wameanza safari ya kuja Dar es Salaam.
Ile issue ya ya Kramo.
Ipo ya Kramo, ipo ipo tutakuja
Ndio tunataka tumsubiri kwanza. Lakini
Si Maziku keshasema apewe Panado.
hebu tuweke inatoa nini?
Inatuliza jasho.
Inatuliza jasho. Umeona bana? Hebu tuweke hivi. Kuna mifano mingi sana imetolewa hapo kwamba mchezaji anaweza kaumia akafika tu kwenye klabu akaumia. Hii mambo sio unajua huyu alikuwa na injury, hakupimwa, sio kufanyaje, club zinapima siku hizi watu. Unaelewa? Mchezaji anaweza kaja kwako akaumia.
Ndio.
Na kuna mchezaji mimi namkumbuka Sebastian Diesler.
Bayern Munich.
Bayern Munich. At his prime, yani ndo anakuja sasa Diesler anakwenda kwenye muda wake. Kila kiingia Diesler anatoka, yani kila kienda hivyo.
Anaumia.
Sio umeelewa? Iko hiyo ni hali ambayo inaweza kuwa inatokea wachezaji katika. Unaona mimi nimemuona Banda juzi.
Kaumia tena kule kule rafiki yangu.
Moja kati umeona? Moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vinazungumzwa, unajua Banda.
Bana huyo aliondoka Simba sio?
Yes.
Peter kaumia kabla ya mechi yao na TP Mazembe nadhani.
Nadhani mechi Nyasa Big Boy.
Akiwa na Nyasa Big Bullets.
Alicheza mechi ya ligi kuna kipindi nadhani nimeona wakati anacheza mechi alafu anashika
Kaumia juzi.
Bega.
bega lake lile. Banda ana tatizo la bega muda mrefu. Mimi nilikuwa naongea na rafiki yangu Steve Marashi sana. Mtoto ana tatizo la jambo lakini kulitibu unaona bado hajalitibu.
Inaonekana kuna shida.
So haya ni mambo ambayo yanamtokea mchezaji kila wakati mwingine unakaa unasema mimi niko sawa, lakini nakuja hali kama hizo. Jeff katolea mifano hiyo. Kuna kipindi unajua sometimes mchezaji yule anaweza akawa yuko akawa kwenye club moja yuko fit. Yani club inakuwa ina facility za kuweza kumfanya huyu mchezaji akawa injuries hako nazo. Akatoa mfano wa Nwankwo Kanu. Unajua Nwankwo, Inter walisema kabisa sisi hatuendelei, na walinunua pesa nyingi kutoka Ajax.
Yaani wanavunja mkataba naye.
Hivi walivunja mkataba.
Na unajua kwa Italy ni taifa ambalo wako vizuri sana when it comes kwenye issue za moyo, yes.
Kwa sababu kwenye issue ya issue za matatizo ya moyo. Na hata department nyingi za matibabu.
Kugundua. Yes.
Kwa hiyo wakasema no. Basi sisi nadhani tuishie hapa. Nani akaenda, kuna daktari mmoja Marekani akasema huyu atatibiwa tatizo lake na atarudi kucheza mpira. Sio unapata picha hiyo. Akaenda Marekani akatibiwa. Baada ya kutibiwa akarudi akasaini Arsenal. Kacheza Arsenal, kacheza sijui Pompey wale, Portsmouth, Kacheza West Brom muda mrefu tu, lakini sehemu nyingine walishangaa.
West Brom. Na hata leo kwenye hizi mechi za maveterani anacheza.
Anacheza.
Lakini mimi na swali maestro.
Umeona? Lakini mwingine ngoja, mwingine yuko fit kabisa, unamuona ni marehemu Marc Vivien Foe. Yuko safi, West Ham United na nini. Nenda kwenye Confederation Cup. Huyu. Si umeelewa?
Yeah.
Haya ni matatizo ya kibinadamu ambayo yapo.
Unamkumbuka David Astori kalala tu usingizini.
Sasa David Astori. Yes. Kuna baadhi ya vitu vinatokea.
Lakini maestro, hapo hapo wakati kuna baadhi ya vitu vinatokea, kwa maana kwamba majeraha yanategemea ni aina gani, sio?
Yes.
Kwa sababu kuna mengine ni ya kukutana mwili kwa mwili, aidha umegongwa ama
Yeah.
Yes.
nini, na kuna hayo ambayo pengine unaweza ukawa umelala unajisikia vibaya.
Hiyo mwili kwa mwili ndo body to body.
Bwana.
Yani anachomaanisha si
Pana ndo na jasho nyingi.
Kwa ya kucheza.
nature ya mchezo si kuvamiana, kuna kuvamiana.
Mnagusana.
Okay. Yes, ndio body.
Na kwa mfano una hiyo nature ya mchezo unazungumzia.
Yeah.
Mtu ana jeraha la goti. Akigongwa tena pale.
Maana yake sasa swali langu kwa Kramo huyu amekuja hapa hakupata nafasi ya kucheza kabisa.
Ana jeraha la ankle.
Ameumia hapa. Je, alijitonesha wakati yuko kwenye mazoezi hapa? Maana yake ni kwamba au alikuja na hayo matatizo?
Kuna vitu sasa kuna vitu viwili ambavyo unavichanganya hapa. Unasema kwanza ameumia hapa, Ama alikuja na majeraha
Na
Na jeraha lake.
na injury, sio? Lakini ni mchezaji ambaye msimu mzima amecheza
Kwao.
Ase.
Champions League msimu mzima, tena kwenye ligi kubwa Champions League
Yes.
Na akawa MVP namba 2.
amecheza na MVP namba 2. So ina maana huyu kapata game time throughout the year, sio?
Mm.
Throughout the season. Kuja hapa kusema kwamba kaja hapa akajitonesha, hiyo sidhani kama iko, tunaweza tuko sawa. Lakini taarifa ya klabu inasemaje?
Klabu inasema kwamba ameumia kwenye mishipa nyuma ya goti ndio inamsumbua akiwa Tanzania.
Wapi? Unaweza kuumia hata ukiwa mazoezini.
Lakini ndo mara kwa mara kaka mkubwa.
Yes.
Lakini ndo ahojiwe na watu wa magharibi.
Ngoja nikuulize swali.
Yani alafu maestro,
Ndio maana usubiri jirani Jeff, nikuulize swali. Nimekupa issue ya Sebastian Deisler. Unamjua?
Namfahamu.
Alikuwa haumii mara kwa mara.
Alikuwa anaumia mara kwa mara.
Why Akramo ndio hiyo nani Kramo ndio shida?
inawezekana labda anamkumbuka zaidi Abu Diaby, ungemtajia Abu Diaby.
Au Abu Diaby. Labda ni Sebastian Deisler mbali sana.
Au nani, au hata Jack Wilshere.
Jack Wilshere.
Au Jack Wilshere, yes.
Hoja ni kwamba
Owen Hargreaves.
Maestro, ngoja.
Hapana.
Wewe mninyosha maelezo.
duru.
Huyu alikuwa ananiuliza kule kwenye production kwamba eti wewe umecheza mpira.
Mimi kitu ambacho
Unaamini kuna kuchukuliana na socks?
Kuchukuliana soksi.
mimi nilikuwa nataka kuongeza,
Sasa hiyo kama nyinyi mnajua kuchukuliana soksi ndio mzungumze.
kitu ambacho mimi nataka kuongeza maestro, Kramo ametoka kwenye ligi gani? Ya Ivory Coast.
Ivory Coast.
Sawa. Ligi za Afrika ukiondoa ligi ya South Africa na ligi zile za North, kwa maana ya Tunisia, Morocco, Egypt na Algeria. Maana yake unaicount out Libya, mara nyingi kumekuwa na shida shida kule kwao. Most of the leagues Afrika hapa kwenye issue ya tiba za wachezaji bado umakini ni mdogo sana. Kwa hiyo it's quite possible kwamba Kramer akatoka huko ana shida ambayo yeye hata hana taarifa nayo, haikuwa detected, akaja kuitonesha hapa, na kwa sababu siku hizi hapa kidogo ligi ya Tanzania imeadvance kwenye baadhi ya vitu kama hivyo, akagundulika kwamba bwana, kumbe wewe una injury hapa.
Haikuonekana. Wow.
That's a very possible scenario pia.
Sawa, Ahmed Ali yuko hewani hivi sasa, atuambie maandalizi kwa ujumla mchezo dhidi ya Coastal Union ya Tanga na safari ya Kramo kurudi kujitibu nyumbani kwao imekaaje? Ahmed Ali.
Ya, tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumefika majumbani kwetu salama wasalmin, na moja kwa moja baada ya kuwasili jana, kikosi kikaingia kambini kwa ajili ya kuanza maandalizi ya mchezo wetu unaokuja dhidi ya Coastal Union, mchezo ambao utapigwa siku ya Alhamis kwa maana ya katikati ya wiki hii. Na leo jioni vijana wanaanza mazoezi katika uwanja wetu wa Mo Simba Arena pale Bunju kwa ajili ya mchezo huo ambao kwetu sisi wanasimba ni mchezo muhimu, ni mchezo ambao kwanza tunakwenda kupigania alama tatu za ligi kuu ya NBC, lakini mchezo ambao tunaotumia kujiandaa na mchezo wetu unaofuata wa ligi mabingwa Afrika dhidi ya Power Dynamo. Kwa hiyo ni mchezo ambao kama Simba tumeutolea macho kweli kweli, tuone kwamba tunapata matokeo chanya ambayo yatatupeleka kwenye mchezo wa marudiano dhidi ya Power tukiwa na confidence.
Vipi kuhusiana na wachezaji ambao wamerudi kutoka huko, wote wako freshi au kuna mmoja ambaye afya yake imeteteleka na hata kuwepo katika mazoezi na maandalizi kuelekea katika mchezo huo?
Ya, kupitia mchezo ule dhidi ya Power Dynamo hakuna mchezaji yoyote ambaye alipata majeraha, wote wako timamu. Mchezaji pekee ambaye mpaka sasa bado ana majeraha ndani ya klabu yetu ni Aubin Kramo ambaye na yeye hatima yake itafahamika wiki hii. Aliumia katika mchezo wa kirafiki dhidi ya Ngome na baada hapo alifanyiwa vipimo wiki iliyopita. Kwa sasa tupo katika hatua za mwisho ambapo tuone madaktari wanashauri nini, aidha kama anaweza kutibiwa hivi hivi kawaida ama afanyiwe operation, kwa sababu eneo ambalo ameumia amekuwa akiumia mara kadhaa. Kwa hiyo madaktari wanaangalia njia sahihi na nyepesi na nzuri ya kumsaidia mchezaji. Kwa hiyo ndani ya wiki hii itafahamika hatima ya Aubin Kramo.
Kwa inawezekana ikaenda miezi 3, 6 au mwaka mzima, endapo kama utasema bwana anatakiwa apumzike kwa muda mrefu.
Mwaka mzima hapo labda atakuwa amekatwa kichwa, lakini kama ni matibabu tu ya mguu sidhani kama anaweza ikachukua mwaka mzima. Yote kwa yote, Lugano Israel, tujipe muda kidogo, ndani ya wiki hii majibu kamili na mapendekezo kamili ya kitabibu yatapatikana na yatatolewa na mustakabali wake utakuwa hadharani.
Sawa, ni Ahmed Ali huyo akiongea na Lugano Israel Mwakeja. Tumemsikia vizuri tu kila ambacho amekizungumza.
Yeah.
Bwana mchezaji, taarifa zake zitatoka ndani ya wiki hii.
Na huenda akafanya operation au akatibiwa kawaida.
Obviously, yani vitu vya kawaida hivyo kwenye mpira. Vitu vya kawaida kwenye mpira hivyo.
Sasa uliza ile swali lako, mbona unaangalia mimi?
Swali gani
Swali gani tena? Mimi sina swali, swali mimi singemuuliza.
Kuna swali sikujibu.
Huyo alikuwa anasema kule magharibi mwa Afrika inaelezwa mchezaji akiulizwa anasema ugonjwa haujui, yeye anaumia tu.
Ameulizwa nani?
Waandishi wa habari, duru zinasema hivyo.
Duru zipi hizo? Maki mbona sisi wote tuko kwenye nani hizo duru hatujui.
Wewe umezitoa wapi?
Sasa unaniuliza mimi afu No.
Huyu namuuliza huyu.
Maestro, hebu nisaidie maestro.
Bwana
Afadhali mimi nashukuru bwana.
Yanga bwana rafiki yangu. Yaani mimi Saidi nisijue. Maswali ya Saidi mimi najua siku zote. Yaani wewe maswali yako ndio ya duru. Duru.
Duru hiyo wapi?
Duru alafu
Au inakuacha duru.
Huyu wasiwasi wake ni kwamba Aubin Kramo kachezea misumari. Yaani ukitaka Yes, ukitaka kumuelewa Maziku.
ndio maneno yake.
Yaani sasa mtu anaugua ugonjwa ambao haujulikani.
Wewe mwenyewe uogopi. Anamuuliza huruma sasa.
Unajua.
Ngoja, hii interview anasema Aubin anaumia sehemu gani, nyama za nini?
Na
Nyama za nyuma. Sasa ugonjwa gani usijulikane?
Kwani Maziku?
Vitu hivyo vya misumari.
Huu ni ugonjwa gani
Inabidi uwe na taaluma navyo.
Na mimi nataka nimuulize Maziku, wewe unaamini kwenye misumari?
Sasa kama huruma anaamini, mimi nani nisiamini?
Swali langu mimi ni moja, tusiende huko mbali kote. Vitu ambavyo anasema, yani interview imefanyika. Tumesikia ameumia sehemu fulani. Yeye anasema ugonjwa usiofahamika.
Hapo awali wakati anaumia umia kabla hii ya awamu ya mwisho kuja.
Ukiumwa Ngoja.
hizo duru hizo.
Wewe ukiumwa unakunywa Panadol moja kwa moja.
Bwana tunarejea muda si muda, ngoja basi tukameze.
Njukuti zipo.
Ngoja tukanywe dawa.
Njukuti zipo.
Zipo.
Ukiumwa lazima uende kwa hospitali ukafanyia vipimo.
Basi Huruma kalipitisha, misumari ipo.
TikTok.